Same. Wewe ukimwangalia nabii unasema mbona niko naye hapa, lakini kumbe mwenzako yuko kule Same, anaanza kuchunguza ni nani amekuroga, ikiwa kuna kibosi yuko pale, ikiwa kuna kimaro ndio amekukamata. Kazi ya nabii anasafiri, lakini uko naye hapa. Ndio maana kuna watu mkiniangalia unasema mbona nabii niko naye hapa. Kwa taarifa yako, siko hapa, niko Mbeya kwenye kijiji chenu, niko Singida kwenye kijiji chenu, niko Mwanza kwenye kijiji chenu, niko Tarime kwenye kijiji chenu, niko kule ulikozaliwa. Wewe unaponiona niko hapa, lakini nyota saba hayuko hapa. Imeandikwa kitabu cha Ufunuo wa Yohana, nikaona mtu mfano wa mwanadamu ana nyota saba kwenye mkono wake. Ninaposimama hapa, roho ya nyota saba inaingia ndani yangu na inaanza kuoperate vile ambavyo Mungu anataka. Na ndio maana nimefika kijijini kwenu, yoyote aliyekukamata, inawezekana ulifungwa tangu siku uliozaliwa, inawezekana ulifungwa tangu siku uliozaliwa, wakasema utafanikiwa, wakasema utapenya. Ndio maana ni ajabu sana mahubiri kama haya yanapita, unaona mwingine amelala. Yaani ni ajabu, huwa haiwezekani kama hujalogwa. Ukiona hivyo unajua kabisa huyu amerogwa. Na ndio maana popote walipokuroga, leo nimekuja na upako wa Alfa na Omega, lazima unatoka katika jina la Yesu. Ay, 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 ay. Lazima unatoka katika jina la Yesu. Haijalishi waliokuroga wana uwezo kiasi gani, haijalishi waliokuroga wana uwezo kiasi gani. Gideoni aliambiwa, enenda na uwezo ulio nao, na mimi nitaenda na uwezo niliopewa. Hata kama walikuficha chini, nitashuka mpaka chini. Ukiniangalia hapa, unaona nimevaa suti, lakini kwenye ulimwengu wa kiroho nimevaa kombati za kivita. Ukiniangalia hapa, unaniona nimesimama hapa, ila kwenye ulimwengu wa kiroho niko chini ya shimo. Kwenye ulimwengu wa kiroho niko kaburini na mtoa mtu.